نعم سرى طيف من أغوى فأرقني. نعم سرى.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mfuatiliaji wa Twali Online TV, bwana, leo wana Twali Online TV tupo maeneo ya Maji Matitu Charambe kwenye adhara ya kumsifu Mtume. Adhara hii mwenyeji ni Madrasa Irshadu Madrasa, ambao ni wenyeji wa madrasa wa adhara hii, na hapo hapa maeneo ya Charambe Maji Matitu. Twali Online TV tumefika maeneo haya kwa kukupa matangazo moja kwa moja wewe mfuatiliaji wetu na mtazamaji wetu wa Twali Online TV. Hivyo basi kwa hekima na taadhima hapa tunaweza kupata uongozi japo wawili watatu viongozi wa madrasa hii, na tuweze kufahamu nini wametuandalia ama wametuandalia nini kwenye hadhara hii. Mwalimu, tafadhali mashkura. Asalamu alaykum wa rahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafadhali mashkura mwalimu, tungeweza kufahamu japo mawili matatu, japo kwa ufupi, kwanza watambulishe wana Twali Online TV wanaotufuatilia hivi sasa waweze kufahamu uongozi wako ndani ya madrasa, pia waweze kufahamu lini ni darasa gani, pia wafahamu maandalizi ya shughuli yapoje.
Asante sana. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kufika hapa. Pili, madrasa hii inaitwa Irshad Islamia.
Irshad Islamia ipo wapi?
Na Irshad Islamia inapatikana Maji Matitu, kata Mianzini.
Maji Matitu, kata ya Mianzini.
Naam.
Ndugu mtazamaji wa Twali Online TV, kama hujafahamu Irshad Islamia anapatikana wapi, Maji Matitu, kata ya Mianzini, tupo na Madrasa Irshad. Tuendelee mwalimu.
Madrasa hii imeanzishwa miaka 20 iliyopita chini ya usimamizi wa Ustadhi Musa Othmani kutoka Kigoma. Baada ya kufika hapa tukamkabidhi madrasa hii ikiwa na wanafunzi watatu, na iliendelea na hadi hivi sasa ina wanafunzi zaidi ya 40 na ipo chini yake mwenyewe Ustadhi Musa Othmani Nzira Kubangira.
Sheikh Musa alikabidhiwa madrasa hii zaidi ya miaka 20 nyuma iliyopita, ikiwa na wanafunzi wangapi?
Watatu.
Watano, watatu, na sasa hivi kuna wanafunzi zaidi ya 40 miaka 20 nyuma.
Watatu. Naam.
Yaani kwamba ni maendeleo tosha yaliyopatikana kutoka miaka 20 mpaka kufika hivi sasa.
Ni maendeleo tosha kwa sababu wapo wanafunzi ambao waliohitimu na hivi sasa wana madrasa zingine. Kuna madrasa tu Irshad B ambayo ipo Chasimba Maji Matitu, na wapo wengine ambao wameenda kufungua madrasa zingine Mkuranga. Kwa hiyo ni madrasa ambayo imejitanua na imetoa wanafunzi wengi katika madrasa hii.
Kwa madrasa Irshadu madrasa ina matawi mawili, ikiwepo Irshadu B na kuna pia darasa natokea Mkuranga.
Naam. Naam.
Kwa hawa ni watoto wa Irshadu madrasa ambao ni ya Sheikh Musa.
Naam, naam.
Naam. Bwana, ndugu mtazamaji wa Twali Online TV, kuna jambo tumepata kulifahamu ambao hata mwenyewe kwa siwezi sijalifahamu hilo jambo, ni kwamba Irshadu B madrasa ambayo ni jirani na Irshadu A ni mtoto wa Irshadu B, ni mtoto wa Irshadu A, sorry, ni mtoto wa Irshadu A. Kwa hivyo kwamba Irshadu A madrasa ilianza miaka 20 nyuma na hatima yake ikamzaa Irshadu B, lakini pia vile vile kuna darasa ipo Mkuranga ni mtoto wa Irshadu A madrasa. Sheikh Musa amefanya kazi kubwa sana kuongoza vijana wa Irshadu tangu miaka 20 nyuma mpaka kufika hivi sasa, wanaendeleza majambo yao. Ila pia mwalimu, tungeomba utufahamishe hapo kwa ufupi hii adhara inahusu nini mwalimu?
Hii hadhara inahusisha wanafunzi wawili ambao wanasoma hapa Irshad Islamia, Bwana Ali Hassan ambaye ndio bwana harusi aliyeo hapa na Bi Saumu bint Musa ambaye ameolewa. Kwa hiyo wote ni zao la Irshad Islamia kutoka hapa Maji Matitu.
Kwa hiyo wote ni zao la Irshadu Islamia kutoka hapa Maji Matitu. Hivi mwalimu, utaratibu wa mambo madrasa upoje? Bimaana mpaka kwenda kufikia jambo la ndoa ilianza ni nyakati za uchumba. Sasa huu yani mapokezi darasani, hii uchumba inakuwaje kwaje? Kwa sababu ukishakutanisha jinsia mbili za vijana, lika la vijana, kwa sababu inasemekana hata Mtume alisema ujana nusu ya ndawazimu wa jununu fununu. Sasa ikiwa walianza uchumba mpaka kufikia hapa tena kwenye ndoa, utaratibu upoje mla darasani kwako, kwamba ilikuwa dhahiri shairi wa mabwana wana date ama wana mahusiano yao hatimaye kufikia ndoa, au ilikuwa asili yao?
Kiukweli mimi nikiwa kama katibu wa madrasa huwa napenda sana nidhamu ya wanafunzi kwanza iimarike vizuri, na nimeweka ukaribu baina ya wanafunzi na wazazi na wanafunzi pamoja na walimu. Kwa hiyo baada ya kugundua hili swala, wao kama wao walikaa na wakakubaliana. Baada ya hapo ikaja taarifa kwa viongozi, viongozi wakaa chini na bwana harusi mtarajiwa kipindi hicho, ikaandikwa barua na kwenda kwa wazazi. Na mzazi mmoja wapo, mimi nikiwa kama katibu ndo ni mzazi wa bi harusi. Kwa nikaipokea barua nikaijibu.
Unawashauri nini wale vijana ambao wana itikadi za uchumba ndani ya madrasa zao ila ndoa haitaki?
Kikweli kwanza mimi ni muumini ambaye sipendi watu ambao wanajihusisha na masuala ya uchumba hali ya kuwa ndoa hawataki. Natoa wito kwa wanafunzi wote wawe wanafuata maadili ya dini, na kama unajiona wewe umekaribia kuoa basi hujakatazwa. Tunaambiwa tuoe kuanzia wanne, kama wanne uwezi watatu, kama watatu uwezi wawili, basi kwa uchache hata mmoja anatosha.
Sawa ustazi, kama katibu, je, ni vijana tu wanavuka level ama mwenyewe tayari? Sio kwamba vijana wameweza kupiga hatua hali ya kuwa mwenyewe katibu uko nyuma, bado upo nyuma. Hem, tupe ufafanuzi wako.
Mimi mwenyewe nina mke na nina mtoto mmoja.
Ila
Kwa hiyo mimi nakuwa ni moja ya kuwafundisha vijana wangu namna gani tutakao tupite katika masuala ya ndoa.
tuliambiwa tuanze wanne, watatu, wawili, mwisho mmoja. Kwa hiyo ustazi, ile wanne, watatu, wawili umeshindwa, umeanza kwenye mmoja ama sijafahamu?
Hapana, sijashindwa, isipokuwa utaratibu. Nimeanza na mmoja, mambo yakawa vizuri, ndio ongeza mwingine.
Inshallah, tafadhali mashukuru mwalimu. Sisi tunapenda kukushukuru kwa kutupa mawili matatu kutoka hapa Irshad Madrasa. Sisi hatuna cha kukulipa, Allah ndio shahidi na Allah ndio mlipaji wa yote. Hivyo mwalimu, Allah akuweke. Pia kwa kumwakilisha Sheikh Musa, nimependa uwepo wako. Allah ampe kheri Sheikh Musa aweze kuongoza darasa vyema. Shukrani mwalimu wangu. Bwana, Twali Online TV leo tumepata fursa kutembelea hapa Irshad Madrasa, na hivyo aliyetoka kuongea hapa ni katibu wa madrasa. Sasa tunamkaribisha bwana mudiru wa darasa hili Irshad Madrasa, tafadhali mashukura bwana Shehe, karibu bwana.
Asante, asante, asante. Naam.
Naam mwalimu, kwa majina anaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Ibrahim Maulidi Mabuga.
Ibrahim Maulidi. Bwana Ibrahim Maulidi, tungeweza kufahamu labda uongozi wako darasani upoje?
Uongozi una changamoto. Nadhani wewe mwenyewe mwalimu unaelewa. Uongozi changamoto.
Uongozi wa changamoto. Kwani mwalimu una kitengo gani cha uongozi?
Mimi hapa Irshad Madrasa ni mwenyekiti wa madrasa.
Mwenyekiti wa madrasa. Kwa uongozi na changamoto kwenye sekta ya uwenyekiti.
Uongozi una changamoto kwenye kuongoza vijana wenzangu. Ujue tukiwa wote vijana, changamoto hiyo kubwa, rika tunafanana. Kwa hiyo kwenye kusikilizana sometimes kuna kupishana kauli, kuvutana vutana hivi na hivi, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunasikilizana hivyo hivyo na majambo yanakwenda.
Kwa kweli ni alhamdulillah, lakini pia nikupe hongera kwa kitu kimoja.
Ndio.
Bwana katibu aliyetoka hapa ameniambia darasani kuna vijana takriban 40. Na ikiwa ndio mwenyekiti wao na nakusikiliza mpaka mnafikia kufanya hili jambo, bwana hongera sana.
Ndio. Ndio.
Sijui mbinu gani umetumia ila ni hongera.
Asante, asante.
Kwa sababu vijana akiwa kwenye mjumuiko wa vijana watupu na eneo moja kuwaongoza kama alivyosema ni kazi sana.
Ndio.
Hivyo mwalimu, tungeweza kuomba baba tufahamu mawili matatu, maandalizi ya shughuli hii yalikuwa vipi katika uongozi wako?
Maandalizi ya shughuli yalikuwa kidogo magumu na mazito, lakini alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja wetu, ushirikiano wetu tumeweza. Kwa hapa tulipofikia tumeweza. Yaani ni
Katibu aliniambia jambo ni jambo la ndoa, adha la ndoa, kwamba kuna wana madrasa wawili ni wa kike na wa kiume, fanikisha ndoa hii. Je, ikiwa kama mwenyekiti wa darasa vipi naye nusra dini tayari? Mwana furahi mwalimu.
swali zito, swali zito na ni zuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na mke na watoto wawili.
Mke au wake?
Nina mke mmoja na watoto wawili.
Mke mmoja. Lakini dini inasema tuanzie wanne.
Dini nasema tuanze na wanne, lakini Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema ukishindwa basi mmoja.
Sahihi. Kwa mwalimu umeshindwa ama wakati bado?
Mimi nahisi wakati sasa hivi bado, ila
Sahihi bado. Shukrani mwalimu. Kuna swali hapa naweza nikakuuliza labda tupate ufumbuzi ama tupate kufahamu, maana tangu Twali tumefika hapa tumeona ni ujio wa madrasa nyingi zinaingia, mara imetokea hii, mara imetokea hii. Kwa hiyo labda mngetupa ratiba yenu mmeandaa kwa ajili ya darasa ngapi hapa shughulini?
hapa takriban kuna darasa kama 7 ukitutoa sisi wenyeji.
Yaani na nyinyi wenyeji mkiwepo ndio wa saba. Nyinyi wa nane.
Wanane, tunaomba darasa 8 hivi.
Mnaweza mkatutajia japo kwa ufupi?
Nadhani kazi za madrasa zote ambazo zimealikwa hapa. Madrasa kama hiyo inayopiga inaitwa Siratal Mustaqima.
Bwana ndugu mtazamaji wa Twali Online TV, sasa hivi tupo hapa kwenye mahojiano, lakini pia kuna burudani ya dufu kama unavyosikia ama kuhudhuria ama kuiona. Hawa wanaopigwa wanaitwa, wamesema mwalimu,
Siratal Mustaqima.
Siratul Mustaqima Madrasa, wanapiga hapa kama unavyoona, wanatoa burudani tosha. Wanatokea wapi hawa Siratul?
Siratal Mustaqima wanatokea Foma Mbagala Charambe Foma.
Mbagala Charambe Foma, kuna darasa inaitwa Siratul Mustaqima, ndio baba wanatoa burudani ya dufu. Tuendelee mwalimu.
Madrasa nyingine baada ya hiyo ni Swalafu Saleh, pia nayo inatokea hapo Foma. Baada ya Swalafu Saleh Kuna Khulaswa inatokea Khulaswa madrasa inatokea Maji Matitu.
Sasa madrasa.
Kuna Tanzilu madrasa inatokea Chaboko. Kuna Sabir Rashadi inatokea Chaboko. Kuna Baitul Muqaddas inatokea Mbande, na kuna nani? Na hizi madrasa alikwa ni hizo ambazo zimefika mpaka.
Naam mwalimu, katika madrasa ambazo umenitajia naonyesha zote Charambe, Charambe hapa Foma mpaka kwa Mbiku pia Mbande. Sijaona ambayo imevuka kidogo kwenda nje hapa Kizuiani, Tandika wapi. Ni kwa nini imekuwa hivi? Ama mmeamua kutengeneza dabi ya Charambe yenu wenyewe? Maana ukiangalia Charambe, Sabiri yupo Charambe, Shababia nani Siratu hapo Charambe, Furasu hapo Charambe, mwenyeji Irshad Madrasa pia hapo Charambe, hata aliyetokea Mbande pia ni ndani ya Charambe. Imekuwaje hujavuka mipaka kwenda sehemu nyingine? Wewe kama mwenyekiti kupeleka barua ya jambo hili ukaangalia tu ni Charambe peke yake.
Kuna na mimi naona ni mshikamano na ushirikiano.
Mshikamano na ushirikiano. Kwa hiyo namaanisha usiku wa leo ni usiku wa udugu tu. Maana ukiangalia Charambe ni moja. Kwa hiyo mmeitana ndugu kwa ndugu au vipi?
Nje ya Charambe tumevuka, lakini kwa namna moja au nyingine dharura za kibinadamu nasi zimejitokeza, ndio maana madrasa kama mbili hazijafika hapa.
Twaibu. Hapa tunaona mabwana wanatoa burudani. Je, nyinyi wenyewe wenyeji mmeandalia nini wapenzi watazamaji wa Twali Online TV mkiwa kama wenyeji?
Bwana, hapa kuna kasida mpya imetungwa na Mungu akipenda itazinduliwa hapa, inaitwa Fitina.
Fitina.
Ila vijana wenyewe wameipa jina usiku wa kutakasa nafsi wanasema.
Usiku wa kutakasa nafsi. Eh bwana, nilikuwa natafuta sana huu usiku wa leo tuuite vipi, lakini bwana mwenyekiti wa Irshad Madrasa amenipatia jawabu kwamba usiku wa leo unaitwa usiku wa kutakasa nafsi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twali Online TV, eh bwana, tumepata fursa nyingine ya kuzungumza na mwanadada Ukti Oktazati wa darasa hili Irshad Madrasa. Hivyo tafadhali mashukuru dada yangu, tufahamishe japo kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Latifa Saidi Ali.
Latifa Saidi. Ongeza sauti kidogo ndugu, sikusikii.
Kwa majina naitwa Latifa Saidi.
Latifa Saidi. Naam, Latifa Saidi yupo ndani ya Madrasa Irshad, si ndio?
Ndiyo, niko ndani ya madrasa Irshad.
Hivi unajisikiaje ama unahisi vipi kwenye hadhara kama hii ambao mnashangilia vijana wenzenu kwa kutimiza nusura ya dini?
Najisikia raha na furaha kwa kusherehekea sherehe ya vijana wenzetu, wanafunzi wenzetu kwa kuweza kutimiza nusu ya dini aliamsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ukiachana na furaha tu katika hili jambo, japokuwa ni nusura ya dini lakini lazima kulitimiza. Je, vipi dadangu, wewe tayari ama ndo kidogo namna gani vipi?
Hapana, bado inshallah Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi na mimi niweze kutimiza.
Basi inshallah, maana hata mimi pia bado hivyo, Allah tufanyie pesi wote wawili tuweze kuliendea hili jambo kwa sababu ni jambo la heri.
Amina inshallah.
Eh bwana, ndugu yangu bwana Zulfa, kama ulivyoniambia Latifa, oh sorry, Latifa.
Latifa.
Darasani kuna mjumuiko wa wasichana wengi na kuna wale ambao naona anashikashika maiki kuitikia. Je, na wewe pia ni mmoja wao?
Hapana,
Kwa nini sasa hapana? Mbona hapo nyuma nyuma sasa?
mimi ni mmoja wapo wa watingaji
Watingaji upande wa kike.
upande wa wanawake.
Naam. Sasa hapa kuna mjumuiko wa vyuo vingi. Je, wengine ambao wamekuja, mmewaandalia nyinyi ambao nini, nyinyi wenyeji mmewaandalia kitu gani kwamba ni yani niseme surprise kwao wageni waalikwa kwenu nyinyi?
Kwa kweli tumeandalia surprise kubwa. Tuombe inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe tuweze kuwafanyia surprise. Yaani hatuwezi kuunganisha.
Usiniangushe. Katika ule mstari unakaa mtu wangapi? Mradi niko anakuja wewe kuangalia nilenge jicho langu sehemu ile.
Mimi katika mstari na kama mstari wa mbele wa pili.
Mtu wa pili. Inshallah mimi nitakuwa mbele yako nikiangalia ambacho umeniahidi hapa kutokea hapa.
Inshallah.
Basi shukrani dada yangu, Allah akujaze heri kwa huu muda wako ambao umeutumia ama umetukabidhi sisi hapa.
Amin.
Hatuna cha kukulipa, Allah akuongoze ndugu yangu.
Amina inshallah. Asante na nyie, karibuni tena na tena. Irshad.
Inshallah tumepata kupata maili matatu kutoka kwa dada huyu. Hivyo basi Twali Online TV tunakusihi tu uweze kutufuatilia kuanzia sasa mpaka kufika tamati ya kipindi chetu. Hii imeanza ni introduction. Kuna mengine yanakuja, utapata kasuda nzuri, kasuda pendo kutoka viwanja hivi. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wa afwa minkum.